Kanisa la Malindi PGAM Tumaini Church ndilo lililokuwa wenyeji wa mafundisho wa mwaka wa 2022. Mafundisho haya huzunguka katika makanisa yote ya PGAM na huenda katika kanisa ambalo linachaguliwa kutokana na usimamizi wa uongozi wa vijana katika mission ya PGAM. Na mwaka huu wana Malindi PGAM ndio waliopata fursa ya kuandaa mafundisho haya. Hapa iliweka rekodi kwani vijana zaidi ya 100 walihudhuria.
Simama. Simama. Haleluya. Tutawatambua kwa nini? Kwa hivyo ninaamini ya kwamba mataifa wanapotuangalia wanatutambua sisi kwa matunda yetu. Haleluya. Maana kila mti mwema huzaa matunda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikize. Maana kila mti mwema huzaa matunda mabaya. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Yule wangu ni mlevi. Ni ndugu yangu eh? Wako sijui. Sasa wakati mmoja mimi na yule ndugu yangu tunapendana na tena nampenda. Tunatembea pamoja na yeye. Tunaketi pamoja na yeye. Tunakula pia pamoja na yeye. Lakini tofauti yetu ni kifika kwa matendo.
Vijana wako makini huku wanaoandika wakiandika, wengine wakisikiliza kwa makini. Usiku unapowadia, taswira ni hii. Naungana na wao katika sifa usiku huo.
Ndugu yangu, mimi jina langu naitwa Onesmus Rajabu.
Onesmus Rajabu.
Naam.
Kanisa gani?
Kanisa nalotoka mimi niko Marafa chini ya Bishop Silas Kalama.
Labda kwa faida ya watazamaji, hapa Malindi mmekuja na mnafanya nini?
Malindi hapa tumekuja kwa sababu ya mafundisho. Unajua hata maandiko yamesema kwamba apendaye mafundisho basi hupenda maarifa. Kwa hiyo tumeona kwamba tuje tufundishwe ili kwamba tuweze kupata ufahamu zaidi. Kabisa.
Umuhimu wa haya mafundisho?
Umuhimu wa mafundisho, ndugu yangu, ni kwamba kama nilivyokuambia kwamba apendaye mafundisho hupata maarifa. Kwa hiyo unapochangamana na watu namna hii, huwa kuna kitu fulani ambacho unasoma baina yako na mwingine pia unasaidika.
Na labda toka yaanze umefaidika?
Naam, kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sijui binafsi na nimejua hapa kabisa. Walimu wako sawa na tunaendelea vizuri.
Na utamu ulipozidi, ndugu huyu Kaumu aliondolewa, kwani alikuwa amejongea karibu na kina dada. Waswahili husema kuwa pema usijapopema, ukipema si pema tena. Ni dhahiri shahiri kwamba mafundisho ya mwaka huu yamekuwa mazuri. Usikose kuungana na mimi katika sehemu ya pili ya mafundisho ya Malindi. Jina langu ni Mdarisi Mdadisi, Mdarisi TV.